A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadana sayyida ash-shuhur afada fihi al-khayra wan-nur wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji. Tukiwa tumo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutarejelea mwanzo wa Ramadhani na kwenda mwishoni mwa Ramadhani kama matokeo yaliyokuwa yakitarajiwa. Wakati unapofika mwezi wa Ramadhani kila mwaka kunatokezea kundi ambalo linaleta faraka na kuwatia wasiwasi Waislamu kwa kiwango kwamba baadhi ya watu wanabakia katika ubishi katika kipindi ambacho tunatakiwa kuwa watulivu na wenye kuwa na amani ya kutosha katika nafsi zetu, kuondosha hasira, kuondosha chuki na kujitenga na mambo yote yale ambayo yanaonyesha tabia isiyokuwa nzuri. Ndugu Waislamu, mahala popote mlipo, sisi Waislamu tunatambua kwamba tumelazimishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu pale aliposema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa kufunga kama vile walivyofaradhishiwa kufanya hivyo waliokuwa kabla yenu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, yeyote yule ambaye mwezi wa Ramadhani utamkuta akiwa hai, mwenye afya, hayuko safari, si mgonjwa, anatakiwa afunge. Amri ya kufunga tunaitambua sote kwa aya hizo na kwa amri hiyo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuwa tumepewa amri hiyo, ni nini tunachotakiwa kufanya ili tuweze kuingia katika saumu? Kitu kinachotakiwa kufanya ni kwamba mwezi ndio itakuwa dira yetu ya kuamua siku ya mwanzo ya kufunga na siku ya mwisho ya kufungua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasumu hatta tarau hilal, msifunge Ramadhani. Na hapa kinachokusudiwa ni mwezi wa Ramadhani. La tasumu hatta tarau hilala, msifunge hadi mtakapokuwa mmeuona mwezi. Wala tuftiru hatta tarauhu, wala msifungue hadi mtakapokuwa mmeuona. Fa in ghumma alaikum, ikiwa utakuwa umefunikwa, fa aqdiru lahu, basi hesabuni. Bukhari na Muslim wametafiki juu ya hadithi hii kuwa ni hadithi nzuri na haina mushkili ndani yake, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, baada ya kuwa dalili ya kufunga mwanzo wake ni kuona mwezi, basi ni nani huyu ambaye yeye anayo haki au ana mamlaka ya kisharia ya kuwaambia watu kwamba sasa mwezi umeonekana fungeni, au mwezi umeonekana fungueni? Hilo ni jambo la pili. La tatu linalokwenda, je, ni kila mtu atakayeona mwezi ana haki ya kwenda kwenye vyombo vya habari na kuwatangazia watu wote kwamba leo mwezi umeonekana fungeni? Hapa ndipo ambapo tulipokwama hadi hivi sasa. Baadhi ya fatwa zilizotolewa na viongozi wa dini katika mataifa mbalimbali hususan Saudi Arabia wametoa tamko la pamoja, wanazuoni wametoa tamko hilo kwa pamoja wakisema kwamba mtu mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi ni lazima mtu huyo atakuwa ama ni kadhi ama atakuwa ni mufti, kulingana na utaratibu wa nchi hiyo. Nani anabeba masuhulia ya Waislamu kwa mujibu wa taratibu za nchi hiyo. Ziko baadhi ya nchi ambazo kadhi ndiye ambaye ana uwezo wa kutamka maelezo hayo, lakini vile vile ziko baadhi ya nchi mufti ndiye ambaye anakuwa na mamlaka kama hayo. Hapa Tanzania kundi la Ansar Sunna linadai kuwa wao wanayo haki ya kutangaza mwezi kwa kadiri wanavyoona wao na kadiri ambavyo wanataka. Jambo hili haliko sahihi wala halipatikani katika nchi zozote zile za Kiislamu, wala hakuna fatwa ambayo imekwisha tolewa kwa itifaki ya wanazuoni inayosema kwamba kila mtu, kila Muislamu anayo haki ya kutangaza mwezi. Tatizo hili limekuwa kubwa hata hasa toka lilipokuja hili kundi la Ansar Sunna au Salafi kama wanavyojiita wao wenyewe. Na hata majuzi hapa tumemwona huyu shekhe wa kule Tanga anaitwa Salim Barahiyan akisema kwamba wao wataendelea kutangaza mwezi tu, si mamlaka ya mufti wala si mtu mwingine. Na huyo mufti mwenyewe anajulikana kuwa ni mufti wa BAKWATA, sio mufti wa Waislamu wote. Haya ni maneno wanasema katika zile comment wanazotoa wafuasi wao. Hii ni vurugu na ni jambo ambalo halistahili kuwa katika jamii ya Waislamu. Waislamu ni watu waliostaarabika, watu wenye uvumilivu, watu wenye kufuata kitabu. Waislamu ni watu ambao wanafuata Qur'ani, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata miongozo iliyotolewa na maimamu. Baada ya kuwa katika nchi yetu jambo hili limeshindikana, kundi la kina Salim Barahian wanadai kuwa wao wataendelea kufanya hivyo. BAKWATA ambacho ndio chombo kinachoshughulikia mambo yanayohusu Waislamu katika nchi hii wanasema la, mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni mufti peke yake. Sasa ni nini kifanyike? Imefika wakati sasa, huu ni wakati wa serikali ya nchi hii kuhakikisha kwamba tatizo hili linamalizika. Tatizo hili linamalizika kwa kupitia serikalini, maana mtu binafsi au kundi lolote la watu haliwezi kutatua tatizo hili, hasa inapotokezea kuwa hawa wanaodai kuwa lazima watangaze, si nia yao dini, nia yao ni kutaka kujenga kundi la watu watakaojulikana kuwa hawa ni wafuasi wa fulani. Sasa hapo dini inakuwa hakuna. Na mtu anaposema kwamba lazima tutaendelea kutangaza, maana yake ni kwamba hana matayarisho ya kupokea muongozo wa namna yoyote utakaokuja wa dini. Anasema la, hapana, hapa nilikuwa nimepotea. La, bali yeye anasema atatangaza tu, wataendelea kufanya hivyo. Basi naposema kwamba serikali ndio ina uwezo wa kutatua tatizo hili, ninafahamu, sio kwamba sifahamu, nafahamu kwamba serikali haina dini, haiwezi kuingilia mambo ya dini, haiwezi kutoa fatwa za kidini, hilo jambo linafahamika. Lakini serikali inayo njia moja ambayo hiyo serikali wakitaka wanaweza wakatusaidia. Huu ni msaada tunaomba, hatusemi kwamba ndio wajibu wake, lakini tunaomba msaada. Kwa upande mmoja serikali haiwezi kuingilia mambo ya dini, lakini kwa upande wa pili serikali inawajibika kudhibiti baadhi ya mambo ambayo yanaweza kupelekea kuvunjika kwa amani ya namna yoyote ile, amani ya kisiasa, amani katika jamii, amani katika dini. Na kuna migogoro miwili ambayo serikali ni lazima iingilie, iwe isiwe. Mgogoro wowote ule unaohusisha imani, mgogoro huu ni lazima utatuliwe kwa haraka sana kabla haujazaa matunda yake. Mgogoro ambao unahusisha masala ya kikabila, ni lazima serikali ihakikishe kwamba inadhibiti mambo hayo, kwa sababu huwa yana mwanzo tu, lakini hayana mwisho. Njia gani ifanyike? Mgogoro mmojawapo ambao serikali iliingilia katika nchi hii ulikuwa ni mgogoro uliotokea katika miaka ya 70. Miaka ya 70 kulikuwa mgogoro kule Kagera, Bukoba kule, ambapo shekhe mmoja maarufu akiitwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq rahmatullahi alayhi alitoa fatwa akisema wingi wa Ijumaa katika jamii ya Waislamu unaleta shaka juu ya kusihi kwa Ijumaa zenyewe. Na kwa msingi huo akaleta fatwa kwamba watu wanaosali Ijumaa wanatakiwa waswali na adhuhuri, kwa sababu katika Uislamu Ijumaa katika kila mji inakuwa moja tu, lakini kwa sababu ya wingi wa watu kuzidi watu wengi, hakuna namna ya kuweza kuwakusanya watu wa mji mzima katika mahala pamoja. Ijumaa zimeongezeka na hakuna hila. Kwa hiyo yeye akasema watu waswali adhuhuri baada ya kusali Ijumaa ili kujitoa shaka. Mgogoro huu ulikuwa ni mgogoro mkubwa, ulisababisha baadhi ya misikiti kufungwa. Serikali ikaona kwamba hilo tatizo linatishia amani. Kwa maelezo ya marehemu Mzee Jumbe, Aboud Jumbe aliyekuwa makamu wa rais rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema Mwalimu Julius Nyerere alimwamrisha Mzee Jumbe asimamie jambo hilo. Kilichofanyika, walichukua masala hayo wakayapeleka katika nchi za Kiislamu kwa ajili ya kupatikana ufumbuzi. Majibu yalipofika, serikali iliwasomea majibu wale waliokuwa wakibishana, wakaelezwa kwamba anachosema Sheikh Mustafa Khalid ni hakika kwamba Ijumaa asili yake ni moja katika kila mji. Taadudi ya Ijumaa kuwa nyingi kila nyumba, kila msikiti, kila hata kuna Ijumaa zinazoswalishwa katika nchi hii kwa redio. Wanafungua msikiti wakiwa na nia ya kufanya Ijumaa hata pasipokuwa haja ya kufanya Ijumaa. Kwa hivyo mtu hajui kutoa hutuba, anachukua redio, anasikiliza mawaidha ndio yuko pale msikitini. Wakishamaliza kusikiliza ile mawaidha ndio ilikuwa ni hutuba hiyo ya Ijumaa, watu wanaswali. Kwa hiyo jawabu likawa linasema Sheikh Mustafa anasema kweli kwamba Ijumaa ni moja, na kuleta Ijumaa nyingi kunafanya kuwa na shaka kuwa baadhi ya Ijumaa hazisihi. Kwa hiyo wale ambao wanaona kwamba Ijumaa yao ina mashaka wanayo khiari ya kuswali na adhuhuri. Wale ambao wanaona kwamba inatosha basi waendelee, hakuna sababu ya ugomvi. Hili la mwezi wa Ramadhani, tunaomba serikali waite Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na mashehe ambao wanapigania hasa Salim Barahiani aitwe. BAKWATA wanasema mufti ndiye pekee mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi au mtu mwingine yoyote atakayekuwa amekasimiwa madaraka hayo na mufti. Salim Barahiani anasema kuna mwezi wa kimataifa ambao unapoonekana popote, ukionekana China, ukionekana Canada, Marekani, wao watafunga na watatangaza. Sasa hili lipelekwe katika taasisi kubwa za Kiislamu zinazofahamika. Kuna Baraza la Ulama Saudi Arabia, kuna kitengo cha kujibu fatwa katika chuo kikuu cha Al-Azhar Misri, chuo kikuu cha zamani takriban zaidi ya miaka 1000. Hawa waulizwe mahala ambapo kuna mufti, je, ni hakika kisheria Kiislamu mtu yoyote tu mtaani anao uwezo wa kwenda kutangaza mwezi, kuwatangazia watu? Watujibu swali hilo na serikali itusomee kwamba limejibiwa nini. Sio serikali inasema, hapana, serikali ndio iseme, iulize na ituambie majibu ni haya. Yaani majibu tusomewe Waislamu Tanzania nzima tujue kwamba wanachofanya kina Salim Barahiani ni fujo au ni Uislamu. Sisi tunafahamu kwamba mwenye mamlaka ya kutoa tamko watu wafunge, watu wafungue ni mtu mmoja tu peke yake. Na bahati mbaya kama uraisi ni kiti kimoja tu, hakuna mufti 20, mufti anakuwa mmoja tu. Sasa kama kila mtu mtaani anao uwezo wa kuwafunguza Waislamu wote na akaenda kwenye vyombo vya habari akawatia watu katika taharuki kubwa, wengine wanasema mwezi umeonekana, wengine haujaonekana, almuhimu inakuwa ni vurugu badala ya kuwa amani na salama. Hii itakuwa ndio njia bora zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba Waislamu wanafahamu utaratibu halisi na unaotakikana katika Uislamu. Vinginevyo hizi vurugu zitaendelea na ipo siku zitaleta matatizo zaidi kuliko haya tunayoyaona ambayo ni ubishani tu. Sasa hivi ni kubishana tu. Siku moja itakuja kuwa ni magomvi, watu wanapigana. Sasa hivi anaitwa shekhe mkuu ama mufti wa Tanzania ni mufti wa BAKWATA. Sasa nadhani Sheikh Salim Barahiani anaposema mufti wa BAKWATA anaelewa Kiswahili vizuri. BAKWATA ni taasisi, sio kikundi. Hapana, BAKWATA ni taasisi. Unaposema mufti wa BAKWATA unapotosha maana ya jambo. BAKWATA ni taasisi, hawa mufti na wenzake ni viongozi wa hiyo taasisi. Kwa hiyo kama unazungumza wale viongozi wote walioko pale wanaoshauriana na mufti, wanaosaidiana naye na washauri, hawana maarifa, hawana maana, basi twende kwa hao ambao wewe unaamini kuwa wana maana. Al-Azhar, Kuwaiti, twende Omani, kuna wanavyuoni wakubwa tunawafahamu na tunawaheshimu, watuletee taarifa nini kinachoweza kufanyika na ni nani ana ruksa kutoa tamko la kwamba mwezi umeonekana. Haya mambo yanayofanyika hivi sasa ni mambo yasiyokuwa ya maana, na kwa fikra tu, kama mtu yoyote tu mtaani ana uwezo wa kutangaza mwezi, basi hiyo dini haina nidhamu, itakuwa ni dini ya kihunihuni tu. Manake mtu yoyote tu mtaani anaweza akachukua spika akapita anatangaza mtaani, watu wote wafungue, wafungue, imetangazwa. Tunafika kuambiwa kwamba mwezi ukiandama popote, wewe funga tu, hujui alitangaza nani. Katika kipindi wanavyuoni wa fikihi wanatuambia kwamba mwezi unakuwa na mtu maalumu na kila anayeuona hana haki ya kutangaza mpaka aende kwa yule ambaye ndiyo mwenye mamlaka hayo, na yule mwenye mamlaka hayo atamsikiliza yule mtu aliyekuja, atamwangalia, atatazama ukweli wake na uaminifu wake, na anao uwezo pia wa kukataa. Sasa mwezi ukatangazwa na huyu, ameuona huyu mwezi peke yake tu yeye. Sasa hii ni uvunjifu wa amani katika masala ya dini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu hawa wanatenda haya si katika mambo ya dini. Ni wajibu sasa, ama tunaiomba serikali, ni haki yake, ni wajibu wake kuhakikisha kwamba amani na utulivu inaendelea, si katika sekta zote, kama vile unavyofanya kwamba maeneo ya nchi yawe salama, yawe kimya, pasiwepo uvunjifu wa amani, na katika dini vile vile, kwa sababu haya mambo ya kidini yakianza zogo, watu wakapigana wakauana, serikali itakuwa haina uwezo wa kuyazuia hayo, kwa sababu ni mambo yanayokwenda kiimani. Kuna mtu anaamini kwamba hapa mimi nikija nikimkata upanga huyu, mimi nitakuwa nimekufa shahidi na kwenda peponi. Sasa mambo kama hayo huwezi kuyazuia kwa sababu yako ndani ya imani. Lakini wanachofanya kina Sheikh Salim Barahiani ni mambo ya hovyo, hayana maana, hayana msingi. Mtu tu kwa kutafuta umaarufu wake, kwa kutafuta kujenga kundi lake, anaamua kupotosha sheria, anaamua kuwapuuza mashehe wote, anaamua kupuuza hata hadithi. Kuna mmoja amesoma hadithi ya Kuraibu. Katika majibu ambayo Kuraibu alikuwa akimuuliza, akiulizwa na Ibn Abbas, alimuuliza kwamba wewe mwezi umeuona?
Kuraibu akasema naam, nimeiona. Nimeona mimi mwezi, wameuona watu, wamefunga, nafahamu na Muawiya pia amefunga. Akasema hapana, sisi tutaendelea kufunga hadi pale tutakapokuwa tumetimiza siku 30 ama tuuone mwezi. Ndio hadithi inavyosema. Sasa mtu mmoja anasema hapa Ibn Abbas alikuwa hakufafanua vizuri kitu gani alichokuwa akizungumza. Bila haya, mtu mzima hana haya, anazungumza kwamba Ibn Abbas alikuwa hawezi kuelewa. Ibn Abbas ameombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndio mfasiri wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ampe kipaji na uwezo wa kuelewa Qur'ani. Hajui kufafanua, anajua huyu. Basi haya mambo tunaiomba serikali yatazame kwa sura hiyo, pelekwe katika baraza la mashehe wa Maka na Madina au Saudi Arabia. Tuna mabalozi kule, watuletee majibu yasomwe hadharani, kila mmoja asikie kwamba mahala ambapo kuna mufti. Na mufti maana yake nini? Mufti ni yule mtu ambaye anatoa maelekezo ya kidini, anatoa fatwa kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Sasa huyu mufti, ili awe mufti sawa sawa, ni lazima akubalike na serikali popote ilipo. Kuna baadhi ya nchi mufti anateuliwa na rais wa nchi, lakini baadhi ya nchi kama kwetu mufti anachaguliwa na wanazuoni wenzake. Akishachaguliwa serikali inamkubali kwamba huyu ndio mufti. Ikitaka masala ya dini inamuuliza yeye, kwa niaba ya Waislamu inamuuliza yeye. Masala ya Waislamu nchi hii anakwenda kuulizwa kwa Sheikh Salim Barahiani. Waislamu tuamke, tatizo lililopo hapa ni kutaka kujenga makundi, na hayo ni mambo ya haramu. Mtu Muislamu hawezi kuwa juhudi yake ni kujenga kundi. Wale wanasuna au ni watu wake anaobagua kutoka kwa Waislamu wengine, wakati Uislamu unahimiza watu kuwa wamoja, wao wanasema wanasuna kubagua watu wengine, watu wa bidaa. Hii hali sio hali ya kidini wala sio hali ya Uislamu. Haya ni maoni ambayo tumetoa na tunaiomba serikali itafakari juu ya jambo hilo, kwa sababu litakuja kuleta hatari huko mbele tunakokwenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.